Kutokana na hili sakata linaloendelea juu ya utaratibu uliotumika kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimemwangalia ndugu yangu Polepole ameweza kutoa opinion zake kuhusiana na utaratibu ambao umetumika kwa ajili ya kumpata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi anapatikana kwa kuzingatia misingi ya kikatiba. Hapatikani rais kwa kuzingatia misingi ya mila na desturi kama namna ambavyo ndugu yangu Polepole amekuwa akizungumzia na kuambia watu kwamba kuna taratibu zilikiuka, taratibu ambazo hazitambuliki kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, rais anapatikana kwa kuzingatia misingi ifuatayo. Ni ibara ziko tatu tu ndizo zinazopelekea rais anayetokana na CCM apatikane. Ibara 101 ambayo ni kazi na majukumu ya mkutano mkuu wa CCM Taifa. Ibara 103 ambayo ni kazi na majukumu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, na ibara 105 ambayo ni kazi na majukumu ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Hivyo vikao vitatu ndivyo vikao vya maamuzi ambavyo vinapelekea kupatikanika kwa rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Hizi taratibu anazozizungumza kwamba zimekiukwa ni utamaduni wa kawaida katika chaguzi zozote tangu Chama cha Mapinduzi kimekuwepo. Nitawapa mfano mzuri. Wakati tunawania sisi nafasi ya urais mwaka 2015, yako baadhi ya mambo yalikiukwa, lakini mbona hatukulalamika na hatukuwaona watu wote wakilalamika mahala popote? Miongoni mwa mambo yaliyokiukwa ambayo ni vitu vya kawaida ambavyo havitengui katiba ya chama katika mchakato wa kumpata rais ni taratibu ambazo zimezoeleka kufanyika, lakini hazina athari zozote au side effect kwenye upande wa kumpata candidate ya urais. Sisi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, watu wanaogombea nafasi ya urais, ubunge ama udiwani ni lazima waitwe kwa ajili ya kufanyiwa usaili. Sisi kwenye mchakato wa urais 2015 usaili wa wagombea nafasi ya urais haukufanyika. Je, mchakato wa urais ulikuwa batili? Katika mchakato huo wa kupata nafasi ya candidate wa urais katika uchaguzi wa 2015 wagombea nafasi ya urais walitakiwa waitwe wapate invitation letter na invitation card kwa ajili ya kuhudhuria kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa na mkutano mkuu wa CCM Taifa, kwa sababu kwa mujibu wa kalenda ya uchaguzi ndani ya CCM, inapofikia wakati wa uchaguzi mkuu, kikao cha kamati kuu vinafatana kwa pamoja, vinatofautiana masaa tu, kamati kuu, halmashauri kuu na mkutano mkuu. Hivyo basi kanuni zikaweka kwamba wagombea wa nafasi ya urais lazima wapate invitation letter na invitation card kwa ajili ya kuhudhuria, mwaliko wa kuhudhuria kwenye halmashauri kuu, kuhudhuria kwenye mkutano mkuu, kwa sababu mnapochukua fomu chama hakijui ni nani atakayepata uteuzi. Kwa hiyo wagombea wote mnaalikwa, lakini hatukualikwa. Hilo jambo halikufanyika. Na mpaka sisi tulikuwa tunajiuliza, je, wale wagombea waliopendekezwa watano kutoka kwenye kamati kuu kwenda halmashauri kuu waliendaje kuomba kura kwenye halmashauri kuu wakati invitation haikuwepo? Lakini haya mambo, hizi taratibu hazipelekei msingi mkuu wa kikatiba kukiuka. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania na wana CCM wote kuto kuendelea kujibizana na Humphrey Polepole ni kumpa umaarufu asiyostahili nao, kwa sababu tumeshaamua, vikao vimeshaamua vyenye maamuzi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, na tutasimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi, na Mama Samia amependekezwa kwa kuzingatia vikao halali vya Chama cha Mapinduzi. Yupo mzee wangu mmoja naye anaitwa Dr. Malisa. Juzi alizungumza akasema, unajua katiba ya nchi imevunjwa ibara 38 kipengele cha pili, mchakato wa urais lazima ufanyike mpaka bunge livunjwe. Kwa hiyo CCM imefanya utaratibu wa kumpata candidate bunge lijavunjwa. Mzee, soma vizuri katiba, soma ibara 38 ibara 38 kifungu cha kwanza, soma ibara ya 38 kifungu cha pili.